Kenya imerekodi idadi kubwa zaidi ya wagonjwa waliopona COVID-19 chini ya saa 24, huku watu 23 zaidi wakiambukizwa virusi hivyo. Sasa idadi ya jumla walioambukizwa imepanda hadi 672. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imezindua mikakati itakayofuatwa na waendeshaji malori katika nchi jirani, huku Wizara ya Utalii ikitarajiwa kutangaza masharti yatakayotumika na wamiliki wa hoteli kabla ya ufunguzi. Seth Olale na taarifa kamili.
Idadi ya watu waliopona virusi vya korona imepanda hadi 239. Hii ni baada ya wagonjwa 32 kuondoka hospitalini, idadi hiyo ikiwa ya juu zaidi kuripotiwa chini ya saa 24.
This number of patients discharged could not have been possible without the dedication and commitment of our health workers, some of whom work under very difficult conditions.
Hata hivyo, idadi ya walioambukizwa virusi vya COVID-19 inaendelea kupanda baada ya watu wengine 23 kupatikana na virusi hivyo na kupandisha takwimu ya walioambukizwa hadi 672 kutokana na jumla ya sampuli 1056 zilizopimwa kati ya jana na leo. 22 ni wa Kenya, huku mmoja akiwa raia kutoka Burundi. Kaunti ya Mombasa inaongoza na visa 12, Mandera visa 6, visa 4 kutoka Nairobi, huku kisa kimoja kikiripotiwa katika kaunti ya Kajiado. Wakati huo huo, watu wawili wamefariki kutoka kaunti ya Mombasa, huku idadi ya waliofariki nchini ikipanda hadi 32. Mafuriko yanayoshuhudiwa nchini ni pigo kubwa kwa mapambano ya kukomesha usambazaji wa virusi vya korona.
We may anticipate more malaria. Therefore, compounded with this condition, now we are having more challenges, and I'm urging counties to prepare themselves, and I'm also urging national government to really come in and support the counties that are grappling with these extra challenges.
Katika juhudi za kufufua sekta ya utalii na takrima, Waziri wa Utalii Najib Balala ametangaza kwamba atazindua mikakati maalum hiyo kesho baada ya mkutano na wawakilishi kutoka Wizara ya Afya. Mikakati hiyo itatumika na wahudumu wa hoteli na wadau katika sekta hiyo kama njia ya kuzuia usambazaji wa COVID-19.
The protocols. The protocols, the ones which have been announced by the Ministry of Health, how practical, how effective will they be? But we have to respect those measures of social distances, the issue of washing of hands, the issue of stopping the spread of this disease to even clients.
Wakati huo huo, Wizara ya Afya imetoa tahadhari kwa mikahawa inayopuuza kanuni zilizoko. Aidha, wahudumu wa malori ya kusafirisha mizigo katika nchi jirani sasa watatakiwa kupimwa saa 48 kabla ya kuanza safari yao. Wahudumu hao vilevile watalazimika kupitia vituo mbalimbali njiani ili kuthibitisha kwamba wamepimwa dhidi ya virusi vya korona. Kuongezeka kwa idadi ya waliopona nchini ni ishara kwamba kuna uwezekano wa kudhibiti virusi vya korona, ila tu Wakenya wanatakiwa kufuatilia kwa kina mikakati iliyowekwa na serikali. Seth Olale, NTV, katika afisi kuu za Wizara ya Afya, Nairobi.